Wananiita Heart. Mimi nataka niwaambie chenye unapanda ndicho unachovuna. Rigathi Gachagua akiwa naibu rais katika serikali ya UDA, hao ndo wamoja wenye walituma magoons waende wavamie gari ya Raila waipige marisasi. Naona marisasi, gari ya Raila ilivamiwa na marisasi. Na ukiangalia wale wenye wamepiga gari ya Rigathi Gachagua ni Wakikuyu wenyewe, watu wa mlima. Maana mahali anapigiwa marisasi ni Ukikuyuni huko Limuru. Ile kitu yenye tunasema hivi, chenye unapanda ndicho unavuna. Rigathi Gachagua, wacha kutafuta kitu inaitwa kuhurumiwa na Wakenya, wacha kutafuta sympathy. Tulikwambia Rigathi Gachagua, yako ilishaisha. Wakati ulikuwa deputy president, haukutumia nafasi yako kwa njia ya heshima na hekima. Ulikuwa unatukana wamama pale kwa bunge, unawatukana vile ni malaya. Wewe ndo mmoja ukaenda ukanyang'anya mpaka mke wa ndugu yako ukamnyang'anya mali. Wewe ndo mmoja mwenye umeenda umevamia shamba ya marehemu Jomo Kenyatta, umeenda umetuma magoons pale, wameenda wamekunia, wamekojoa, wamebeba mambuzi. Wewe ndo mmoja tu Rigathi Gachagua umefanya Mama Ngina apitie mateso mpaka anyang'anywe walinzi, mpaka Mama Ngina akatorokea uhai wake taifa la nje. Wewe ndo mmoja umehangaisha Uhuru Kenyatta, ukaanza kubomoa Jubilee. Wewe Rigathi Gachagua ndo mmoja umeletea kijana wa Uhuru Kenyatta, umemletea DCI waende wa investigate ati yeye anakaa na mabunduki pale bila leseni. Rigathi Gachagua, nini hatujui kwako? Madhara hapo unatoka ukakataa kupatia kampuni fulani ya kahawa, ukakataa kuwapatia leseni. Kina mama pale wanateseka, kina baba pale wanateseka, vijana wanateseka, wasichana wanateseka. Rigathi Gachagua, ni nini hatujui? Na unakuja kusema hati wewe ni Mkenya mzalendo. Wewe ndo mmoja ulisimama ukasema ati Ruto amejaribu mauaji kwako mara tatu. Unatafuta kuhurumiwa na Wakenya. Wacha tukwambie Rigathi Gachagua, hii ni wakati, kama hautanyamaza, kama hautanyamazisha hiyo mdomo yako. Nimesikia kundi haramu inasema ati itakupatia ulinzi. Tumengojea hiyo kundi ilimalizwa wakati wa Michuki, na tunaona inataka kurudi kwa mlango wa kupitia wewe. Tunasema hivi serikali, Mheshimiwa Rais Ruto, simama ngangari, kaa ngumu, kaa ngumu kabisa. Huyu mtu asijaribu akahangaisha serikali yako. Mwingine anasema ati kama Rigathi Gachagua, ati Kenya ingesimama. Rigathi Gachagua, hata wakati wa impeachment, mbona watu wa mlima hawakutoka? Mbona watu wa mlima walinyamaza? Kwa sababu Rigathi Gachagua yeye hana ground, yeye hajulikani Central. Hata ingekuwa ni Uhuru Kenyatta, watu wa mlima wangetoka. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Rigathi Gachagua, mimi nakuambia hivi, ni either unyamaze ama kama hutanyamaza naye serikali haitakuspare. Kama hutanyamaza kama kina Matiang'i, kama hutanyamaza serikali haitakuspare. Utaenda ununue vijana udanganye ati ulikuwa unataka kuuliwa. Utaenda ulipe vijana kule nje. Hili sasa ufanye PR, Wakenya wakuhurumie. Hata hii yenye imefanyika, umenunua tu vijana, umewalipa pesa, uanze kudanganyia hati ni watu wa kutoka Nyanza. Hakuna mtu wa Kibera alikuwa pale. Muache kudanganyia hii uongo yenye inaenezwa, hizi propaganda ati inasema ni watu kutoka sijui Kibera. Watu kutoka Kibera wataendaje kukuvamia Ukikuyuni? Huko ni Ukikuyuni bwana. Muache kutudanganya, muache kuharibia jamii ya Nyanza jina, jamii ya Western jina. Sisi hatufanyi vitu kama hizo. Mkikuyu kwa Mkikuyu mwenyewe ndo anauana, mtu wa mlima ndo anaua mtu wa mlima. Hiyo kitu nasema hivyo, hatutakubali. Hati vitu zinatendeka, inaanza kusemwa ni watu wa mlima, ni watu wa Nyanza. Hakuna hiyo kitu nakataa mimi kama Heart of the Lion.
Rigathi Gachagua kiburi ndo ilimtoa kwa serikali, madharau ndo ilimtoa kwa serikali, ukabila na ubaguzi ndo ilimtoa kwa serikali, tabia mbaya ndo ilimtoa kwa serikali, roho chafu na roho mbaya ndo ilimfukuza kwa serikali. Hata kama ni wewe, utakaaje na mtu anasema ati umejaribu mauaji kwake mara tatu? Mtu amejitokeza kwa umati wa watu anajaribu kuincite wa Kenya. Rigathi Gachagua alikuwa na incite wa Kenya ili watoke wapigane. Wacha nikwambie Rigathi Gachagua, saa hiyo ujinga ulikuwa unataka kufanya haiko kwa Mkenya saa hii, haiko kwa Mkenya, haiko kwa Mkenya. Ulitafuta kitu inaitwa kuhurumiwa, kwa kizungu inaitwa sympathy, na tulikwambia Rigathi Gachagua, home home ndo unarudi. Na nikasimama hapa bunge la mwananchi na nikasema Rigathi Gachagua, sisi ndo tulikuwa wa kwanza kukuimpeach hapa Jacaranda. Nakumbuka tukipiga kura hapa Jacaranda tukasema uende, na bunge ilipopigwa katika bunge kubwa ulienda, seneti ikakutoa, ukaenda kotini ukafukuzwa. Wewe ni mtu rejected, wewe ni mtu hauna jina, wewe ni mtu hata hii Kenya huwezi kuwa kiongozi na huwezi kuwa rais. Hata watu wa mlima hawawezi kuchagua ukuwe kingpin. Hata Uhuru Kenyatta hawezi mess akuappoint kingpin. Heri appoint wengine, hata afadhali Moses Kuria, lakini sio wewe Rigathi Gachagua. Wewe umetenda mambo mangapi huko Molo? Huko Molo ukiwa dio umetenda mambo mangapi? Ulitoroka mpaka na chakula, ulitoroka na chakula, si hata tujui. Tunakwambia bwana, hii wakati mahali imefika Rigathi Gachagua, hii ni wakati aidha uende upumzike ama serikali ipambane na wewe, na serikali ni mkono mrefu, serikali ni mkono mrefu. Hautaenda kuhangaisha Ruto, hautaenda kuhangaisha serikali ya UDA, hautaenda kuhangaisha Wakenya wakose amani. Miezi zaidi ya mbili ya tatu, wimbo ilikuwa Rigathi Gachagua. Asubuhi unaamka ni Rigathi Gachagua, mchana ni Rigathi Gachagua, jioni Rigathi Gachagua. Hata kwa kitanda, badala uite mke wako sweetie, unasukia umemuita jina, umemnickname jina Rigathi Gachagua. Tunakwambia Rigathi Gachagua bwana, wacha kutafuta PR bwana, wacha hizo PR zako, toka katika hizo PR. Kama unasema we ni kiongozi unayetosha, enda ukae chini, panga maneno zako, tuone kama utawahi kuwa rais. Mimi nakuashua kutoka bunge la mwananchi Jacaranda, hautawahi kuwa president kwa nchi, hata hautawahi kuwa women rep. Wacha president, women rep hauwezi kuwa, hauwezi kuwa hata siku moja. Yako ilishaisha na iliisha. Wacha nikukumbushe kwa Biblia, Nebukadneza kiburi chake kilimtuma akakule nyasi miaka 7. Na wewe ndo uko na roho ya Nebukadneza. Nebukadneza ilikuwa tu ni maneno, alikuwa na kiburi, Mungu akamkataa. Hicho kiburi chako ndio imefanya Mungu amekukataa na wananchi wamekukataa. Hicho kiburi chako na kikupeleke kukula nyasi miaka 7, hata si saba, 17. Asante.